Baba yetu na Mungu wetu, ninaamini upo katikati yetu. Nafsi zetu ziko mahali hapa tena kujihudhurisha mbele zako. Wewe ni Mungu, tena ni Baba. Mungu ishie mahali pa juu palipoinuka. Unaketi pamoja na wale walio na roho iliyopondeka na kunyenyekea kwako. Tuko mbele zako tena kwa unyenyekevu mkubwa. Tunakuhitaji Mfalume. Mungu jifichaye, jifunue asubuhi ya leo. Mkono wako uwe pamoja na sisi. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika miaka 2024 iliyopita, takase mioyo yetu na ufahamu zetu. Damu yako Yesu inene mema, inene kibali, ili tukusikie wewe ambaye tumekuja mahali hapa kukutana na wewe. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umemwachilia ili atuhudumie tena, ili aifanye iwe siku iliyotawaliwa na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amen. Amen. Mungu awabariki sana praise and worship. Mungu awabariki sana kwa huduma nzuri. Leo nasikia iwe wiki ya mwisho ya kuongea hiki ambacho tumekuwa tukikisema na kujifunza kwa wiki kadhaa juu ya kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Leo sio kumaliza, nataka tu nifikie mwisho wa ujumbe huu. Kwa hiyo ichukue siku hii, ni siku muhimu sana. Leo nataka tujifunze juu ya madhabahu kama chombo ambacho Mungu anazipitishia baraka kutoka rohoni na kuzileta mwilini. Ni jambo la nne hili nalizungumza. Kumbuka, nimezungumza akili, nimezungumza mikono, nimezungumza mambo mengi. Lakini leo nataka nizungumze juu ya madhabahu. Madhabahu ina uhusiano gani na baraka zako? Madhabahu ina uhusiano gani na baraka zangu? Madhabahu ni ya nini? Kumbuka, mwanadamu ana madhabahu mbili. Madhabahu ya ndani, kwa sababu katika Agano Jipya Mungu alibadilisha hekalu lile ambalo walikuwa wanaliangalia katika Agano la Kale kwamba hapo ndipo Mungu anakutana nao. Mungu alibadilisha akamfanya mwanadamu ndiyo hekalu. Kama msomaji wa Biblia unaelewa hiki kitu. Sisi ni nyumba ya Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani yetu kuna madhabahu kwenye moyo, kwenye moyo. Lakini tuna madhabahu ambayo ni chombo anachokitumia Mungu kufanya agano na mtu. Hakuna mafanikio wala baraka zinazoweza kudumu bila kuwepo madhabahu. Hakuna. Na kama kuna mahali wa Kristo tunajichanganya sana ni kwenye madhabahu. Kumbuka, madhabahu haijengwi na mtu mwingine isipokuwa yule anayetaka kuabudu. Ndio kwenye historia ya Biblia ndivyo inavyosema. Maana yake nini? Kuwa na madhabahu ambayo itakuwa inakuunganisha na Mungu ni uamuzi wa mtu. Sasa unajua shida inakuja, una madhabahu ngapi? Si kila madhabahu utakutana na Mungu. Tuko pamoja? Si kila madhabahu anaweza kuja Mungu akasema na wewe. Si kila madhabahu inaweza ikakuunganisha na Mungu. Lakini kwenye mafanikio, baraka, kanuni ni hii moja ambayo mwanadamu hawezi kuikwepa. Hakuna baraka wala mafanikio ambayo yako hewani bila kuwepo madhabahu. Hebu ngoja nikuonyeshe mtu mmoja. Tuanze na mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alifanikiwa sana. Alikuwa tajiri mno nyakati hizo. Alafu baada ya yeye kuondoka, aliyefuata ni Sulemani. Ayubu hakumfikia Sulemani, lakini tunaona alifanikiwa. Hebu tuangalie hiki kitabu. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Huyu mtu alikuwa na watoto 10. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000. Hivi ni vitendea kazi. Na njozi za ng'ombe 500. Au ni kwa ajili ya kulima. Njozi maana yake ng'ombe wawili wawili. 500 maana yake ng'ombe wa kulima 1,000. Haleluya. Na punda wake 500, wale wa kubeba mzigo. Na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa sababu yake, kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Alisema hawa watoto inawezekana wanaweza wakawa wamelewa na utajiri wangu, alafu wakamkufuru Mungu mioyoni mwao. Anasema alikuwa anatoa dhabihu, anatoa sadaka kila asubuhi akiamka. Kwa nini? Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Alikuwa anajua njia ya kuunganisha familia yangu na Mungu na njia ya kufanya mafanikio yangu yawe endelevu, lazima niimarishe madhabahu, niimarishe ibada, madhabahu yangu iwe hai, madhabahu yangu iwe inasema. Na ukisoma hii habari, kwa sababu una Biblia yako, nenda kasome nyumbani. Biblia inasema kwamba usifikiri ule utajiri ulikuwepo halafu shetani hahangaiki nao. Wakati Mungu amekutana na Ibilisi, Ibilisi anasema hivi, mali yake imeongezeka kwa sababu umemzingira, umemwekea wigo kila upande na mali yake inaongezeka. Lakini kwa nini? Nini kilikuwa kinasababisha? Alikuwa anatoa dhabihu, alikuwa ameimarisha ibada yake katika madhabahu yake. Sikiliza, unajua watoto wako wanaweza kupuuza na wanaweza wasielewe, lakini madhabahu yako ikiimarika inabeba familia. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe.
Madhabahu ni ya nini? Madhabahu ndicho chombo pekee, sikiliza, kinachoweza kumuunganisha mtu na wa mwilini na ulimwengu wa roho. Sisi tuko mwilini, lakini tunapotaka kuwa rohoni na ili tuwe na mawasiliano na ulimwengu wa roho, sikiliza, sio tu kwa Mungu, hata wanaoimarisha uhusiano wao na mashetani kuzimu, lazima iwepo madhabahu. Lazima iwepo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima iwepo madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ndicho chombo pekee ambacho kinamuunganisha mtu wa mwilini na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wewe hujawahi kusoma ile Wafalme ya Kwanza sura ya 18? Biblia inasema wakati Eliya anataka kuwaunganisha Israeli na Mungu, aliwaambia tujenge madhabahu. Madhabahu ya Baali iwepo na madhabahu ya Yehova Mungu iwepo. Sasa unajua Biblia inasema wakati anaomba anasema, Mungu nataka Israeli wakurudie wewe. Lakini anawarudishaje? Sema tunajenga madhabahu. Tunajenga madhabahu. Manabii wa Baali watoe ng'ombe wao kwenye madhabahu ya Baali. Halafu na mimi nitajenga madhabahu yangu, nitatoa ng'ombe mmoja, nitamweka kwenye madhabahu ya Yehova. Biblia inasema Mungu yule ajibuye kwa moto, anajibu wapi? Anajibu kwenye madhabahu. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu. Na unajua kile kitendo kiliwafanya watu waseme Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, tunaachana na Baali, Bwana ndiye Mungu. Lakini nini kimewaunganisha hao watu na kujua huyu ndiye Mungu na huyu sio Mungu? Ni madhabahu. Sasa hivyo hivyo hakuna mafanikio wala baraka ambazo zinaweza zikawa hewani bila kuwepo madhabahu. Ili kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini, ukitaka kuona mafanikio hakikisha hauzembei kusimama kwenye madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uhusiano wa mtu na Mungu uwe wa kudumu, ni lazima kuwe na madhabahu ambayo inasimamia maagano. Hakuna Mungu yoyote duniani na yule Mungu wa kweli aliyoko mbinguni anayeweza kutembea na mtu na kumfanikisha mtu bila kuwepo agano. Ndio maana unaanza kuona Biblia inaanza kutuonyesha kwamba agano la kale walioabudu kwa damu za wanyama na damu zile za ndege walikuwa wana madhabahu ambayo ilikuwa inaimarisha agano la kale. Lakini Yesu Kristo anakuja kufanya agano katika agano jipya. Biblia inasema anaitoa damu yake na yeye anaanzisha agano jipya. Anasema hivi, agano lililo bora kuliko lile la kwanza. Anatengeneza madhabahu. Sasa yeye anasema madhabahu ya kwanza itakuwa ni mtu, kwa sababu mtu atakuwa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, sasa tunapoanza kuchukulika na baraka kuzitoa rohoni, hatuzitolei tena kule moyoni. No, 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 no. Tunakwenda tena madhabahuni. Sasa madhabahu kabisa iliyojengwa kama hivi tulivyokusanyika hapa. Hapa iko madhabahu. Ngoja niseme kitu hiki. Kuna watu wa ajabu sana kwenye kizazi cha Agano Jipya. Anaweza kuwepo kwenye madhabahu, anaabudu madhabahuni, lakini bado anaisema vibaya madhabahu. Unajiloga. Kwa nini? Unajua, bora useme vibaya juu ya madhabahu ambayo wewe haukanyagi kabisa hapo, Ngoja nikwambie, hii madhabahu tumeijenga sasa. Hii madhabahu tunapokuja, mimi nasimama mbele, nikimaliza na kwenda pale chini, ninaiangalia hapa kwamba hapa ndipo mahali pananiunganisha na nani? Na Mungu. Nitatoa dhabihu yangu hapa kujiconnect na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla sijaja mahali hapa, nitasema na Mungu wangu kwamba nikukute pale na nikute baraka yangu pale, nilikute neno langu pale, nikikute chakula changu pale. Sasa unajua, ngoja nikwambie, kile unachokisema juu ya madhabahu ndicho utakachokipokea juu ya madhabahu. Ukisema vibaya, maana yake madhabahu inakuja kukupa vitu vibaya. Hata hawajaelewa, hata hujaelewa. Ni lazima ujue hicho kitu. Maisha yetu ingawa tunaenenda katika mwili, lakini tunatawaliwa na ulimwengu wa roho. Madhabahu yoyote utakayoisema vibaya, usithubutu kwenda kukanyaga hapo tena. Sikiliza vizuri hii kitu. Kama unasema ile madhabahu pale wana mashetani, yanatangulia mashetani, siku ukienda haumkuti Mungu, nakuta mashetani, na utaondoka umepagawa. Na kama kukufilisi, umefilisiwa. Chunga hii kitu hii, na sitakaa nirudie nikwambie, lakini kae moyoni, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia sana. Kwa nini? Unajua madhabahu ndiyo inayotuunganisha na ulimwengu wa roho. Madhabahu ndicho chombo cha kufanyia agano na Mungu unayemtaka akubariki, kwa sababu hakuna baraka ambazo zinakuja kumfaidisha tu mtu afaidi abarikiwe. No, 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 no. Kila baraka ambayo Mungu ataileta, uwe utajiri, yawe mafanikio, Mungu anakupa kwa sababu katika hiyo baraka na hayo mafanikio, ili kuimarisha agano kati ya wewe na yeye. Hakupi ili ufaidi tu, uwe na vitu ufurahie dunia. No, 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 no. Kwanza unajua sisi ni wapitaji hapa duniani. Kabla hatujaenda mbinguni, lazima tufanye agano na ulimwengu wa mbingu. Na wale wa kuzimu wanafanya agano kuimarisha uhusiano wao na kuzimu. Tuna familia mbili duniani. Kuna familia ya watu waenda mbinguni na tuna familia ya waenda kuzimu, kwa sababu wamechagua hivyo. Na wao hata wakiambiwa kwenye madhabahu zao watoe mtoto, wanatoa mtoto. Na hawezi kusema kwamba nimetoa mtoto wangu lakini limganga lile. Hii haiwezekani. Huu utakao wasikia. Wana akili. Wao wanajua mambo yakienda vibaya watakwenda kwenye ile madhabahu. Alafu kienda ile madhabahu, hata kama ilikuwa ya uongo, ile madhabahu inaanza kusema kwamba umevunja masharti. Umevunja masharti. Sikiliza nikwambie, hata kwenye madhabahu ya ufalme wa Mungu ukivunja masharti mambo yanaenda vibaya. Hey. Hey. Sikiliza. Usifikiri niko mwilini, niko rohoni. Na mimi nikikuangalia siku zote, nikikutana na wewe, ninakupima maisha yako yanabadilishwaje na neno nao lipata kwenye madhabahu hii. Kama umekwama, sio madhabahu imekwama, wala Mungu amekwama. Umekwama wewe kwa sababu hautembei kwenye kanuni. Mungu hana shida, Mungu hana mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, yeye ataachilia vitu madhabahuni. Lakini sikia, madhabahu hii tunapokutana hata asubuhi ya leo, sikiliza nikwambie, kuna watu madhabahu hii haina kitu kwao. Kwa nini? Kwa sababu ya namna wanavyoishi. Kwa kuna watu wanaondoka na kitu, kuna watu wanaondoka mikono mitupu. Madhabahu inaweza ikakunyima, madhabahu inaweza ikakupa, madhabahu inaweza kukuunganisha na Mungu, madhabahu inaweza isikuunganishe na Mungu. Inategemea unasimamaje madhabahuni. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 unakijua. Lakini hebu niguse kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Biblia inazungumza habari ya Nuhu. Sikiliza vizuri. Hebu ngoja nikwambie kitu hiki. Usiandike, nataka niseme na wewe kidogo. Mwanzo sura ya 8, nazungumza hii Mwanzo sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize vizuri. Hivi umewahi kufikiri Kwamba baada ya gharika familia iliyobaki ni ya Nuhu, mke wake na watoto. Si unaelewa? Si unaelewa? Sasa sikiliza. Kama kulikuwa na mbuzi, mbuzi walikuwa wa nani? Wa Nuhu bwana, hebu sema wa Nuhu. Kama walikuwepo nyati na kondoo na bata na wanyama wengine wote waliokuwepo, ilikuwa mali ya nani? Maana duniani alikuwepo mtu mmoja na familia yake. Vitu vilivyokuwa hai vyote vilikuwa vya nani? Vilikuwa vya nani? Kama huamini, soma Mwanzo sura ya 9 utajua. Wakati Mungu Nuhu ametoa sadaka madhabahuni, amejenga madhabahu, ametoa sadaka, vitu vitakatifu, vitu ambavyo vilimpendeza Mungu, harufu nzuri. Biblia inasema Mungu akasema sitaleta gharika tena. Lakini sikia nikwambie, kwenye sura ya 9 anasema kwa sababu ya hii madhabahu aliyojenga Nuhu, ninafanya agano. Kupanda, kuvuna vitaendelea, masika, vuli na hali vitaendelea. Unajua kwa nini? Kwa sababu madhabahu imemuunganisha na Nuhu. Badala ya mauti anatangaza amani kati ya Mungu na mwanadamu, alafu anafanya agano. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo alikuwa ameachiwa Nuhu vilikuwa chini ya agano ya ile madhabahu aliyokuwa ameijenga Nuhu baada ya kuokoka kwenye safina. Unapookoka kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, kuna kuimarisha agano na Mungu wako. Kabla hujaenda mbinguni, kuna agano ambalo likiimarika utabarikiwa, utatajirika, utafanikiwa. Lakini sikia nikwambie, siri iko madhabahuni. Sikiliza, Nuhu alikuwa na akili, alijua hivi vitu vyote sasa ni vya kwangu, ili viweze kudumu na uhusiano wangu na Mungu uweze kudumu. Aliyenipa vyote hivi, aliyefanya mimi niishi, yeye ambaye ametamka kwamba nimepata neema machoni kwake, si kwa sababu ya haki, no, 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 kwa sababu ya neema. Si kwamba Nuhu hakuwa na madhabahu, hakuwa na madhaifu, no, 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 alikuwa na madhaifu, lakini aliokolewa kwa neema tu, kwa neema ya Mungu. Sasa unajua, anasema baada ya kuokolewa kwa neema, kuishi sio kwa neema, tunaishi kwa matendo. Tunafanyaje? Anasema ninaimarisha agano langu na Mungu, akajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujaelewa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza ukisoma mpaka wa 4. Biblia inasema hivi, Mungu alisema toka wewe Ibrahimu katika nchi yako, katika nyumba ya jamaa zako. Anasema uende mahali ninapotaka uende, nami nitakubariki, nitalikuza jina lako. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Ibrahimu akatoka kama Mungu alivyokuwa amemwagiza, akatoka. Alitoka na mke wake Sara, akamchukua na Lutu mtoto wa ndugu yake. Sikiliza vizuri, si imeandikwa hapo? Sikiliza mstari wa 3, anasema nami nitawabariki wale wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari unaofuata anasema hivi, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani, yani kule Ukalidayo. Anasema Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa na wamejipatia, na hao watu aliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Sikiliza, anasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu, Bwana aliyemtokea. Sikiliza, amesema nitakubariki na nchi hii. Aliposema na nchi hii nakupa wewe na uzao wako. Oh, baraka zimekuwa kubwa. Biblia inasema ili kuimarisha Lile agano, ili Mungu athibitishe usemi wake. Akasema nitamleta shahidi atakayeshuhudia mambo hayo naye yasema Mungu, lakini nitaleta na alama ya agano kati ya mimi na wewe. Akajenga madhabahu, akatoa sadaka pale. Kwa hiyo nataka tu Mungu akubariki. Lakini Mungu akisema jenga madhabahu, unajua, Mungu unajua, hey. Sikiliza, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 8 ni muhimu sana. Anasema hivi, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Mara ya pili akamjengea Mungu nini? Umeona pale? Sasa unaona alipotoka tu ameikanyaga nchi ya Kanaani, akajenga madhabahu ili kufanya agano la umiliki na kutawala Kanaani, na uzao wake ukija uje kumiliki hapo. Akajenga madhabahu. Lakini akaendelea katika safari kutafuta mahali ambapo ataweka matuo yake ili aweze kuisha tamalaki nchi. Biblia inasema alipofika mahali hapa Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Umeona madhabahu ya ngapi hiyo? Sikiliza, sio kwamba alikuwa anarudia ile kule. Alipokuwa anasogea kwenye nchi nyingine, kwenye umiliki mwingine, anajenga madhabahu. Akisogea, kuna madhabahu zingine aliziita Yehova ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kila akiona mbaraka unasogea, anaimarisha madhabahu, anajenga madhabahu. Akisogea kwenye umiliki mwingine, akiona utukufu unaongezeka katika kumiliki na kutawala, anajenga madhabahu, analiitia jina la Bwana. Kwa nini? Unajua, alijua mbaraka huu ni maalum, mbaraka huu ni fursa ya kuimarisha agano langu na Mungu ili vitu vidumu. Lakini sio kudumu tu, kuchokoza ongezeko litoke kwa Mungu, akupanue mipaka yako. Lazima uimarishe uhusiano wako na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, hebu nirudie, kazi kubwa ya baraka na utajiri, kazi kubwa. Ukiona Mungu anaendelea kukubariki, unaanza kuona mbaraka unaanza kuja. Mpendwa, mimi ninaamini tena sio 90%, ninaamini 100%. Wanaonisikiliza wakaamini na kutembea kwenye hayo ambayo Mungu anasema nao, hawatabaki na maisha haya walio nayo leo. Nina uhakika 100%. Shida unafuata? Biblia inasema msio wasikiaji wa neno bali watendaji. Siamini katika umaskini, ninaamini katika kufanikiwa. Na hakika ninachosema hiki, siamini katika umaskini kwa sababu umaskini asili yake sio Mungu. Umaskini asili yake ni mashetani, na sisi sio miliki ya mashetani, sisi ni miliki ya Mungu. Umaskini watu wao wanarithi kwa mashetani, sisi ni warithi wa baraka za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliyewamba msalabani, hata akatuunganisha kwenye ahadi za Mungu ambazo zilianzia kwa Ibrahimu. Damu ya Yesu kaja kuimarisha agano kati yetu na Mungu. Lakini sikia, kuwa mwaminifu kujenga madhabahu. Kuna watu hapa wana shida kweli hapa. Kuna watu wana shida kweli. Sikiliza nikufundishe kitu. Kazi kubwa ya baraka na utajiri ni kuimarisha agano, sio kumfaidisha mtu kwamba ufaidi. Mungu hajali hiyo kitu. Kwa sababu najua, ngoja nikwambie, Mungu hali hanywi anachokitoa mtu. Mungu humjaribu mtu na kumpima mtu kupitia moyo, na kumpima hupitia. Unakumbuka habari ya Ibrahim baada ya kufanikiwa, akamwambia Ibrahim, si umezoea kutoa tu wanyama, sasa nataka ujenge madhabahu unitolee nani?
Isaka. Biblia yenyewe inasema kabisa alimjaribu Ibrahimu. Unajua anajaribu nini? Anajaribu moyo. Sasa huu moyo ninaendelea kuubariki, hebu ngoja ni ujaribu. Kuna watu wanapata shida kweli, ikifika mahali Mungu anataka watoe labda sadaka, wanapata shida kweli, hawajui. Wanafikiri sadaka ni taratibu za kidini. No, sadaka sio utaratibu wa dini. Sadaka ni shahidi wa agano lako wewe na Mungu. Sadaka huthibitisha kile ambacho mwanadamu anakitaka kwa Mungu na kile ambacho Mungu amemwahidi mwanadamu. Sadaka inakuwa ni shahidi anayesimama pale kwamba Mungu, sikia, ninasimama hapa kama sadaka, lakini mimi ni shahidi. Siku hii mtu huyu amekuja akasema na wewe mahali hapa na akatoa sadaka, toa sadaka kwenye madhabahu. Mungu uwe mwaminifu. Sadaka anasimama pale. Biblia inasema damu ya Yesu ilitolewa kama sadaka, lakini bado ingali inanena. Tena inanena mema kuliko nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Habeli alitoa sadaka madhabahuni, ingawa aliuawa na Kaini, lakini anasema sadaka yake bado inafanya nini? Inanena. Ila damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Habeli. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu huwa inakuwa imara na huwa inaendelea kusema ikiwepo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 15. Lazima utambue kwamba agano likilegalega kati yako na Mungu, utajiri, mafanikio, baraka, vyote vinalegalega. Na hapo ndipo kwenye mchezo anaotuchezea Ibilisi hapo. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tunaishi maisha duni, tunakaa kwenye dhiki kwa sababu mioyo yetu imefunga, inagoma kufanya agano na Mungu. Kwa nini unajua? Kwa sababu tunathamini vinavyoonekana kuliko visivyoonekana ambavyo viko kwenye mikono ya Mungu. Tukisahau kwamba hata hivi ambavyo tunavyo leo hatukuwa navyo miaka miwili iliyopita. Vilikuwa wapi? Vilikuwa kwa Mungu. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 7 anasema, ngoja nianzie mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Anasema hivi, nitajuaje kama nitarithi hii nchi unayoniahidi? Unataka Mungu akubariki. Kabla hujataka, Mungu alishakwambia nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Alishasema. Unapoomba yeye alishasema kabla wewe hujazaliwa. Kwa baraka unazozitaka haziji kwa sababu umeomba, zilikuwepo, ulizikuta. Ziko wapi? Ziko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nani? Kwa Mungu. Sikiliza vizuri. Sasa unajua, na Ibrahimu anamwambia Mungu, nitajuaje kwamba hiki unachokisema ni kweli kitakuwa hivyo? Mungu akusema chukua hiyo nchi. Alimwambia kitu cha kufanya. Alimleta kwenye agano. Sema, imarisha agano kati ya mimi na wewe. Na imarishaje? Jenga madhabahu. Unajenga madhabahu kufanya nini? Toa sadaka. Sadaka ya nini? Sadaka ni shahidi. Shahidi wa agano. Mimi nakufundisha namna ya kuzitoa baraka rohoni na kuzileta wapi jamani? Mwilini. Usisahau hiyo kitu. Usisahau hiyo kitu. Sasa nimejaribu kukufundisha njia kadha wa kadha ambazo zinaziibua baraka kutoka rohoni. Na unajua, sikiliza nikwambie, kuna watu watakufa tu wanasoma ahadi lakini hazitimii kwao. Unajua kwa nini? Namna ya kuimarisha uhusiano wao na Mungu wanakataa. Sio kwamba hawajui, wanakataa. Lakini pia Mungu anapoongea wanataka uthibitisho kwa njia ambazo si za Mungu. Zile njia ambazo Mungu anataka umthibitishe hawataki, wanakwepa. Hilo ni tatizo. Sasa tatizo hili sio la Mungu.
Na mateso hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwenye moyo wa mwanadamu unaokataa kutembea kwenye zile kanuni ili Mungu athibitishe kile alichomwahidi mwanadamu. Sikiliza, anasema hivi, akamwambia, si amesema nitajuaje kama, yani unanithibitishiaje kwamba kweli wewe umenibariki? Na unajua ukianza kusoma kule mwanzo kwenye sura ya kwanza, anasema mimi ni ngao yako na thawabu kubwa, maanake mimi ni baraka kubwa. Anasema utanipa nini na wewe hujanipa mtoto? Mimi ninakwenda sina mtoto. Walikwenda wanaongea, wanasema huyu Mdameski huyu ndiye atakaye nirithi huyu, mimi sina. Anasema no, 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 no. Atakaye toka viunoni mwako ndiye atakaye kurithi. Akamtoa pale kwenye urithi wa mzaliwa atakayezaliwa kutoka kwenye viuno vyake, akamsogeza akasema sikuzaa tu mtoto, lakini na nchi hii ambayo sasa ndio tunasema imejaa asali na maziwa, anasema nakupa. Mungu, nitajuaje? Nitathibitishaje? Unanithibitishiaje kwamba hiki unachosema ndicho kitakuwa? Inawezekanaje? Unaniambiaje utanipa? Nitajuaje? Yeye inawezekana kwenye mawazo yake alikuwa anategemea aseme, unaona sasa, unajua hizi zabibu zinadondoka hizi chini kutoka mbinguni. Akamwambia, sikiliza, unataka kujua na unataka kuzichokoza hizi ahadi ambazo mimi ninakwambia zije kwako. Akasema hivi, iko njia moja tu, twende madhabahuni. Tunakwenda kufanyaje? Anasema hivi, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 mmoja hiyo, na mbuzi mke wa miaka 3 wawili, na kondoo mume wa miaka 3 watatu, na hua 4, na mwananjiwa 5. Biblia inasema hivi, hapa sasa kuna shida. Nikupe ndama wa miaka mingapi? 3, na mbuzi na kondoo na hua na mwananjiwa. Yaani unataka kuninyang'anya hata nilivyo navyo, na mimi siamini kama nchi utanipa. Shida ingeanzia hapo. Biblia haisemi Ibrahimu alikuwa na tabia hiyo. Biblia inasema hivi, Ibrahimu akampa vitu hivyo vyote kama Mungu alivyosema. Na unajua neno hili, Mkristo wa Agano Jipya hategemei kama Mungu anaweza kusema hivyo. Na hata Mungu akisema hivyo, Mkristo wa Agano Jipya hakubali. Lakini sikiliza, hapo ndipo penye siri ya kuvuka kwenye umaskini au kubaki kwenye umaskini. Sikiliza, kitu chochote ambacho Mungu anaanza kukupa, hata kama ameanza kukubariki baraka ndogo, hizo baraka siri yake ni hii, kwamba kwa kupitia hizo baraka kidogo Mungu ameziachilia kwako ili uimarishe agano kati ya wewe na yeye, ili akuinue zaidi. Kwa hiyo usizuie hiyo. Sasa unajua, usifikiri na kufundisha kwa sababu nataka unipe mimi. No, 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 no. Na kufundisha kwa ajili ya maisha yako wewe na uzao wako, kwa ajili ya faida ya maisha yako wewe na uzao wako. Na sikufundishi wewe uimarishe agano, mimi nisiimarishe la kwangu, hapana. Na kufundisha hapa, nikimaliza na mimi nakwenda madhabahuni kwangu, naimarisha agano langu na Mungu. Kuna watumishi wa Mungu wao wanaweza kufundisha, wao hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao hawafanyi. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Hata uwe mtumishi mkubwa, bado we ni mtu, bado we ni mwanadamu. Madhabahu ni wajibu wako kuimarisha. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Ni vijitu vidogo sana. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Sasa unajua kwa nini? Kulikuwa na upinzani kwenye kutoa sadaka ile. Kama ambavyo sasa tai wa leo ni moyo wa mtu mwenyewe. Unasikia kabisa Mungu anakuambia nipe hiki, nitolee hiki. Wewe, kwa jina la Yesu, ni mashetani au Mungu kweli? Kwani hivyo vimetoka kwa shetani?
Hapana. Sasa unajua unaposema tai, maana yake kuna vita kwenye eneo hili. Kuna vita kwenye eneo la kutoa sadaka. Usifikiri ni kitu rahisi. Ukiona mtu anatoa sadaka kwa Mungu, awe ana ufahamu mzuri kwamba hii ndiyo siri ya kudumisha uhusiano wangu na Mungu, lakini hii ndiyo siri ya kufanya mipaka yangu ipanuke, lakini hii ndiyo siri ya kutengeneza wigo na ukuta wa Mungu kulinda kile nilicho nacho, lakini hii ndiyo siri itakayosababisha mipaka yangu ipanuke. Kinyume cha hapo ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Unaweza kufikiri hazipo baraka leo, ziko baraka nyingi tu. Shida mioyo yetu wa Agano Jipya. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Sasa unajua giza lilipokuja, wale ndege, wale tai hawaoni usiku. Tai wakabaki kwenye miti wanasubiri jua litoke ili waje kushuka kwenye ile mizoga. Lakini ulikuwa ndio wakati mzuri Mungu kuja kuchukua ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchana Ibrahimu alifanya kazi ya kuchukua lile shuka lake na kupepea kuwafukuza wale tai. Wakienda huku wanazunguka upande wa pili. Akawa anapigana nao kwa sababu kuna upinzani. Biblia inasema hivi, Samuel alipotaka kumtoa yule mwanambuzi, ndipo Wafilisti wakaja ghafla ili kushambulia, kuvuruga ile ibada. Kwa nini? Kwa sababu kuimarisha madhabahu kwa sadaka kuna vita, na vita ya leo ni kwenye moyo. Kwenye moyo. Wao unafikiri kwa nini watu wengi wameshindwa kutembea kwenye kanuni? Hata ile ya kuondoa tu laana ya kutoa zaka hawawezi. Unafikiri kwa nini? Moyo. Sikiliza. Anasema hivi, Bwana akamwambia baada ya kupokea ile sadaka, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Ndio ile walitoka Misri Israeli baada ya miaka 400 ile kuisha kwenye utumwa, walitoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Sikiliza nikwambie, kama madhabahu itaimarisha agano, ukiimarisha agano la madhabahuni, unasikia ule mbaraka hautaishia kwako, utakwenda mpaka kwa watoto wako, utawaachia baraka zako, utaondoka. Anasema wewe utakwenda kwa baba zako, kwa ndugu zako, utakusanywa, manake utakufa. Lakini sikia neno hili, baraka hizi hazitaishia kwako tu, zitakwenda mpaka kwa watoto wako. Sikiliza, alipokea baraka Isaka, baraka uliotoka kwa Ibrahimu, pitia madhabahu aliyojenga Ibrahimu. Katoka pale ukaenda kwa Yakobo, baraka akauishi nao Yakobo. Katoka pale mbaraka ukaja kwa Israeli kama taifa. Kina Musa wanakwenda kutoa utajiri kule Misri ili kuwafanya sasa Israeli kuwa taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni siri ni nini? Ibrahim alijenga madhabahu, akaimarisha agano lake na Mungu, likabeba maisha ya watoto, wajukuu na vitukuu. Usiishi maisha ya kuangalia wewe tu leo. Kuna kizazi kitakuja, watakuja kulaani hata kaburi lako, hawatalijenga hata kaburi lako. Kama limejengwa na malumalu watabomoa, maana hawana pesa. Wewe umeweka malumalu kwenye kaburi, watabomoa wakauze. Kwa nini? Unajua hujaacha urithi. Na tatizo liko wapi? Ulikuwa mzembe kuimarisha agano kwenye madhabahu. Anasema na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Hebu twende kitabu kingine, Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Hey. Mstari wa 13 mpaka wa 18 kama unaandika. Biblia inasema, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Hapa ungeweza kusema nitakula, nitakunywa, nitafurahi, nitabarikiwa, nitakuwa na jina kubwa. Kusudi la kuongezeka kwa hivi vitu sio kula na kunywa tu. Kula ni kitu kidogo sana, kuvaa ni kitu kidogo sana, kuwa na vitu na fahari ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Kitu cha msingi kwa Mungu ni agano kati ya wewe na yeye. Na ili agano lihame liende kwa watoto wako, liondoke kwa watoto wako liende kwa wajukuu, alafu litoke kwa wajukuu liende. Sikiliza nikwambie, kuna watu wataishi majina yao yataishia hapa, wakifa na jina limekufa. Kuna watu majina yatakwenda kubeba maisha ya watoto wao, jina lao litabeba wajukuu, jina lao litabeba. Sikiliza, kaulize Ibrahim mpaka leo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Glory to God. Kwa nini? Unajua Ibrahim aliimarisha ibada kwenye madhabahu kwa sadaka. Kuna watu wakizikwa ndo wamezikwa moja kwa moja, hakuna hata mtaa unaowakumbuka, kwa sababu najua anakufa anaacha videni vya 70,000 au milioni 5 na kanyumba kanauzwa. Hukuona yule nabii amekufa alafu watoto wake wanakutaka kuuzwa, mpaka Elisha anasema unajua we mama una nini? Anasema nina chupa, sina kitu ila chupa ya mafuta kidogo. Anasema wewe wako hiyo itakuokoa, leta hapa, nenda kajifungie, kaazime vyombo vitupu, alafu jaza, itakapojaa vyombo vile nenda kauze ulipe deni. Lakini ole wako usingekuwa na hicho kichupa, baba mumewa alikuachia huna kitu. Sikia, watoto wangeuzwa. Watoto wangeuzwa. Kwa nini? Yule nabii hakuimarisha agano na Mungu. Alichoacha, hakuacha mbaraka endelevu, wala hakuacha huduma, aliacha madeni. Haijalishi wewe ni nabii au ni mtume, unaacha nini duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu umejenga kanyumba tu kamoja, basi unajua huna mawazo mengine, una relax, unaona ndio umebarikiwa. No, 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 no. Imarisha agano lako na Mungu kwenye madhabahu, alafu Mungu apanue mipaka yako, ili hata ukiondoka hautaacha tu kanyumba. Kanyumba hako wanaweza wakauza watoto wakagawana, kwa sababu hawana kitu kingine ambacho umewaachia. Wanakaangalia kwa kanyumba, na hawawezi kuwa una watoto wa kiume watatu, walete wake zao wote kwenye vyumba vitatu wakae pale na jiko moja wapike na watoto. Wataanza kung'atana masikio, wanauza wagawane. Wakishindwa kuuza wanang'oa mabati, kila mtu achukue matano akajenge kaslopu. Potelea mbali. Niko serious hapa. Lazima ujue mimi nakufundisha siri. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, haya maneno ninayokufundisha ukiacha hapa, ole wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema huko wakati ambao utakuja tutatafuta neno hatutalipata. Hii ni akiba ikae kwenye moyo wako, itakusaidia. Na unajua, sikiliza, tunaishi kwenye kanisa ambalo neno la Mungu ni adimu, kuna utapeli na manyanga tu duniani leo. Kuna tikitaka tu na mazingaombwe. Na ndio watu wanaenda kwenye mazingaombwe huko. Mejaa mazingaombwe tu. Sikiliza nikwambie, Mungu anataka kuimarisha agano kati ya wewe na yeye. Wala hategemei Rafaeli, wala hategemei mtume yoyote. Sikiliza, imarisha agano lako na Mungu, halafu uone kama Mungu sio mwaminifu. Rafaeli si kitu, lakini neno la Mungu litadumu kuliko akina Rafaeli. Kamata neno, kaa kwenye neno, tenda neno. Na usifikiri mimi nitakuwa na furaha kwa sababu nakuona unajaa hapa. Takuwa na furaha kama nitashuhudia mabadiliko kwenye maisha yako. Maana ninajua lile neno ambalo naachilia kwako lina uzima, maana yake huthibitika kwa kubadilisha maisha ya mtu. Lakini neno linabadilisha kwa mtu maisha ya mtu anayechukua hatua. Haleluya. Anasema basi hapo moyo wako usiinuke, Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema hivi, vitu vimeongezeka, usimsahau aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu. Anasema usisahau alikokutoa. Lakini anasema anataka nini hapa? Anataka nini? Anasema nchi isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Anajaribu kuwakumbusha alikowatoa. Hawakumbushi kuwasimanga, anataka kuwafundisha kanuni itakayofanya mafanikio yao yawe mafanikio endelevu. Anataka kuwafundisha baraka zao ziwe baraka za kudumu. Mungu wetu sio wa msimu, ndio maana ana umilele. Anasema hivi, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, hapate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Alafu anasemaje? Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili. Sikiliza nikwambie, utajiri ni kwa ajili ya nini? Ili alifanye imara agano. Sikiliza nikwambie, hauwezi kuwa maskini kama dhamira na moyo wako umekusudia kwamba nikifanikiwa nitaimarisha agano, nikifanikiwa nitaimarisha agano. Nataka niseme huwezi kuishi maskini. Huwezi kuishi maskini. Huwezi. Huwezi kuishi umaskini. Lakini sikia, ukikwepa kwenye eneo hili utasota, utatumia nguvu nyingi, lakini kufanikiwa kwako ni kidogo. Utatumia muda mrefu kwa matokeo madogo. Utatumia nguvu nyingi, unapata kidogo. Kama agano lako na Mungu lilivyo dhaifu, na mafanikio yako huenda kwa udhaifu. Haleluya. Anasema yeye anataka kuimarisha agano. Anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa anakuupa utajiri, kufanikiwa. Sasa narudi kule nilikoanzia kwamba baraka, mafanikio yoyote yale ambayo yanatoka kwa Mungu, kazi yake kubwa ni kufanya nini? Kuimarisha agano. Sikiliza, sio hivyo tu. Mafanikio yoyote na vitu vyote ambavyo shetani anampa mtu, kusudi ni kuimarisha agano kati na huyo shetani. Kaulize wanaofanikiwa kupitia manguvu ya giza, hawatoi sadaka kama za kwetu. Toa sadaka za kutisha. Biblia inasema, Yesu alisema hivi, wana wa dunia wana hekima kuliko wana wa Mungu kwenye mambo yao ya duniani. Wana akili kuliko sisi. Ndivyo Biblia inasema. Yesu mwenyewe alisema. Kwa nini? Wanafuatilia wao matakwa ya Mungu wao, yoyote yale anayotaka Mungu wao wanafanya. Lakini kanisani huko ni si rahisi. Halafu maswali yanaanza, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mimi nipo, lakini je, uhusiano wako na mimi ukoje? Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Anasema sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Yaani wewe utakapokuwa umefanya agano madhabahuni na dhabihu, utaondoka, lakini anasema dhabihu zinabaki machoni kwa Mungu daima. Sasa unajua zinafanya nini? Zinakumbusha agano. Zinakumbusha agano.
Sikiliza, hakuna agano ambalo upande mmoja hauna wajibu. Agano lolote ili liwe na nguvu, liwe imara, lazima yule wa upande ule ana wajibu wake, huyu wa upande huko ana wajibu wake. Mungu ana wajibu wa kutubariki na kutulinda na kulinda vitu vyetu, lakini sisi tuna wajibu pia wa kuenda madhabahuni na kufanya agano naye na kuliimarisha agano lake kwa dhabihu. Ulipookoka wakakukata hirizi, wakakuzuia kwa waganga. Kwa nini? Ili ubadilishe, usiishi tena kwenye agano lile la kwanza, ili uimarishe agano jipya, agano lingine. Huna hirizi, huna uganga, una nini? Utakuwa na sadaka madhabahuni ambayo itakuwa mbadala wa hirizi. Sasa shida inakuja, Wakristo wakati mwingine wakiona huku hakuendi na huku nako walishaacha. Anaweza kuwa na hirizi, lakini pia huku nako ana Mungu pia. Ana Yesu na hirizi, haviendi pamoja. Hakuna Mungu anayeweza kukubaliana na hicho kitu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Nimalize na pointi hii kwamba mfumo wa maisha ya mwanadamu una kanuni zifuatazo. Kanuni ya kwanza ni kupanda. Kanuni ya pili ni kuvuna. Na mtu huwa anavuna alichofanya nini? Alichopanda. Kupanda na kuvuna vinaishi pamoja, vinafanya kazi pamoja. Huwezi kuvuna bila kupanda. Na ukipanda usipovuna, maana yake umepoteza nguvu, hutaona faida ya kupanda. Kwa sababu ukipanda lazima uvune. Sasa hauwezi kuvuna kwa kiwango kinachozidi mbegu uliyoipanda kwenye ardhi. Unachukua kilo 2 unapanda shambani, hata kama shamba ni la eka 20, unachukua kilo 2 unapanda kwenye shamba la eka 20. Usitegemee kuvuna magunia 50 kutoka kwenye kilo 2 za mbegu, kwa sababu kuna mbegu inayofaa kwa bustani na kuna mbegu inayofaa kwa shamba. Sasa unajua mbegu ya bustani ukaipeleka shambani, usitegemee kuvuna mavuno yanayofanana na ukubwa wa shamba. Utavuna kiwango kile kile cha bustani, kwa sababu mbegu uliyoipanda ina uwezo wa kumea na kuvuna mazao yanayofanana na bustani. Haijalishi umepanda kwenye shamba kubwa. Ndio hiyo basi, unaweza kufanya mambo makubwa, lakini mbegu unapanda kidogo. Sikiliza, ni kwa mambo makubwa yatakuzalia vitu vidogo. Unaweza kuwa umefanikiwa, lakini Mungu akikwambia leta sadaka, unatoa 2000. Una shilingi 20,000, unatafuta change, unatoa 500. Halafu najua hapo unasema moyoni, naimarisha agano langu na nani? Na Mungu. Mungu aliyekupa 50,000, halafu unaimarisha agano na yeye kwa shilingi 500. Hiyo ni dhihaka. Unamdhihaki Mungu. Apandaye haba atavuna haba. Bwana Yesu asifiwe. Atavuna haba. Sikiliza vizuri. Kwa nini Mungu alisema Ibrahimu nipe Isaka? Ibrahimu alitoka kwenye kutokuwa na mtoto. Sasa unajua Mungu anasema nipe huyo mtoto tena ukamchinje mwenyewe. Maana yake anasemaje? Ulikuwa na mimi peke yangu bila Isaka, nataka nione kama unafurahia kuwa na mimi bila Isaka. Lete Isaka ili nijue kwamba Isaka na thamani au mimi na thamani niliyemleta Isaka. Katika kanuni ya pili au ya tatu, baada ya mavuno kuna mambo matatu baada ya kuvuna. Sikiliza, ukipanda utavuna ulichopanda, lakini ukivuna kuna kanuni ya pili. Kanuni ni hii: katika mavuno yoyote yale kuna mambo matatu, kuna makundi matatu ndani ya mavuno ambayo mtu atavuna.
Kundi la kwanza, kuna mavuno kwa ajili ya chakula. Mavuno ni hayo hayo, lakini kuna mavuno kwa ajili ya chakula. Sikia nikwambie, kundi la pili ndani ya mavuno kuna akiba. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Lakini mavuno kundi la tatu ni mbegu. Sasa hapa ukiniponyoka, somo langu lote hili litakuwa halina maana kwako. Naomba unisikilize vizuri. Kanuni ya kwanza ni kupanda na kufanya nini? Na kuvuna. Ukishavuna umetoka kwenye hatua ya kupanda na kuvuna. Sasa unacho mkononi, unavyo sasa. Ulishapanda vikazikwa, vikafufuka kwa njia ya kuota. Iwe biashara iwe nini, unapokuwa na pesa unakwenda kununua karanga. Sikiliza nikwambie, umepanda pesa yako kwenye karanga, sio pesa tena. Lazima ukauze. Utakapouza zinarudi kuwa fedha, lakini hazirudi kwa idadi ile, zitakuwa zimezaa. Umevuna. Sikiliza vizuri. Baada ya hapo kuna kanuni ya pili. Ndani ya hayo mavuno kuna chakula. Kuna mavuno kwa ajili ya chakula, kundi la kwanza. Lakini kuna mavuno, ndani ya hayo mavuno kuna mgao, kuna mgawanyo. Kundi la pili au mgao wa pili ni akiba. Sikiliza. Lakini kuna mgao, fungu la tatu ni ya mbegu. Nani ana shilingi 10,000 hapa? Nipe. Naomba nipe haraka. Atakayetangulia kunipa basi huyo ndiye anapokea hiki kitu. Mungu, yani unajua roho wa Mungu ni wa ajabu sana. Nimepata 30,000. Umeona? Nimevuna elfu ngapi? Sasa unajua hii hapa 10,000 hii hapa. Nimevuna mimi hapa 30,000. Uone Mungu alivyo. Hii hapa ni chakula. Nitakula. Na mtu asinidai, mtu asinisumbue, nakula. Hii hapa 10,000 nyingine ni akiba. Hii si kwa ajili ya leo, hii ni kwa ajili ya kesho. Ni akiba, ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kwenye hii akiba ni kila nikaishiwa huku leo nikamaliza nikakosa chakula, ninaruhusiwa angalau kidogo nikamege kwenye nini? Nitatoa 5,000. Sawa, nitakula, nitaipeleka kwenye mkono wa kushoto nitakula, lakini nitabakiza 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sasa, hii hapa ambayo ni mbegu, siruhusiwi kula, siruhusiwi kula mimi. Hii mbegu inatakiwa irudi kwenye udongo ulioniletea mavuno. Rabo shaikaraba sekezi. Hii hapa mbegu, sitaki kusahau udongo ambao ulinipa kutoka kwenye mbegu moja nikapata mafungu matatu. Sikiliza, siruhusiwi kula hii mbegu. Hakuna mkulima mwenye akili anayekula mbegu. Hii mbegu itarudi kwenye udongo ulionipa mavuno. Lakini watu wa kanisa la Agano Jipya anakula ya chakula, anakula na akiba, halafu tena na mbegu nayo anafyagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niletee chombo cha sadaka. Dadangu Adili, wewe niletee chombo cha sadaka. Nimekuchagua wewe, tupande pamoja. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki. Haleluya. Nimeweka kwa sadaka kwa sababu hazijaandikwa hizi za 8. Mimi nimeweka kwenye sadaka. Kwa hiyo nisingeweza kukurudishia ya kwako. Naweza nikatoa ya mwingine nikakupa wewe. Mimi nimeweka hapo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Kadiri Mungu anavyokubariki, lazima ujue kwamba anakupa fungu la chakula, lakini anakupa pia fungu la nini? La akiba. Lakini bado kuna mbegu ambayo anataka uirudishe kwake ukapande, ili tena uweze kuotesha, uweze kuvuna tena. Ndipo sasa Wakristo huwa wanakataa. Hawataki. Hawataki kabisa kurudisha kwenye ardhi ambayo ni Mungu na ufalme wake, kulipeleka madhabahuni, hawakubali. Na wakirudisha madhabahuni hawata balance kama nilivyo balance mimi, 10,000, 10,000, 10,000. Wanaweza katika 30,000 wakapeleka 2,000 kupanda, ndio wanakwenda kuichimbia ile. Sasa sikiliza, umepanda mavuno 30,000 alafu ukachukua kwenda kupanda 2,000 alafu nategemea tena kuvuna 30,000. Ni kweli? Haiko. Na hapo mpendwa mtu wa Mungu, nasema na wewe, hapo ndipo penye mtihani tunaoferi kanisa la leo, kanisa la Agano Jipya. Ndio maana Yesu akasema wenzetu wana wa shetani, wana wa dunia, wana wa ulimwengu huu wana hekima kuliko sisi. Wakisema toa hiki wanatoa tu. Nilikutolea ule mfano. Lakini sikiliza, mwana wa Mungu aliyetakaswa na damu ya Yesu Kristo anajua kukata lugha ya Roho Mtakatifu. Mwambie alafu lete we. Anakubali, anasema haleluya, Mungu wa mbinguni, Bwana, haleluya, nakupenda sana Mungu. Hata akisema sema, hey, Bwana Yesu asifiwe, nampenda Mungu. Lete basi, njoo tukutane madhabahuni. Oh. Lazima ujue hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa sikiliza, kwenye mbegu sasa ndio sasa tunaanza kuona unakwenda kupanda wapi. Unakwenda kupanda madhabahuni. Madhabahu gani unakwenda kupanda? Kwa sababu si kila ardhi ina rutuba ya kuotesha, si kila ardhi inaweza kuleta mavuno. Sikiliza nikwambie, ndio hapo sasa tunasema hivi, lazima uchague mahali pa kupanda. Kuna watu wamepata shida tu, wametoa sadaka zao. Mlani mahali kuna msalaba, kuna soma Biblia, anasema peleka sadaka hapo. Hey. Hapo ndipo unaweza kubeba mzigo ambao hukutegemea. Hapo ndipo unaweza kuviacha vitu vyako hapo. Sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 13, inazungumza habari ya mpanzi. Si unaelewa eh? Anasema alipopanda mbegu zake, zingine zilianguka kwenye miba. Mathayo 13, Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 8, andika utasoma nyumbani. Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 8. Anasema zingine zilianguka kwenye miamba, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zilianguka tu njiani, ndege wakaokota. Unaangusha wapi? Kupanda. Mpanzi mwenye hekima ndiye anayejua kuchagua ardhi inayoweza kumletea matunda, inaweza kumzalia matunda. Kuna watu wanasikia tu hata redio nilete sadaka na ituma huko moja kwa moja. Na unajua, ngoja nikwambie, ni rahisi sana kumpa nabii uliyekutana naye kwenye daladala shilingi 500,000, lakini vigumu sana kupeleka kwenye madhabahu yako shilingi 500,000 kama sadaka. Na hapo jiulize, kuna nini? Kuna tatizo tu. Yaani tatizo hapo ni kupigwa chenga. So mpanzi naye anahitajika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Luka sura ya 12. Nataka tuisome hii. Nataka tuisome hii. Kwa nini nimekupa hii kanuni? Nataka tuisome Luka 12 mstari wa 32 mpaka 34. Anasema tusiogope sisi kundi dogo, kwa kuwa Baba yetu ameona vema kutupa sisi ule ufalme. Lakini anasema hivi, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Viuze ulivyo navyo, utoe nini? Toe sadaka. Hivi kama kweli huna sadaka, uko tayari kuuza miwani utoe sadaka? Sasa mimi sina, unajua sina mimi. Unajua, okay, lakini wewe huna leo au ulikuwa huna toka Jumatatu? Sababu sadaka huwa haitakiwi kutafutwa Jumapili. Sadaka huwa inatakiwa kupangwa kwa sababu ni kitu kinatoka moyoni. Kuanzia Jumatatu unaanza kuweka akiba kwa ajili ya nini? Ya sadaka. Wewe sadaka unaitafuta Jumapili, lazima utakuwa huna. Anasema hivi, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Naona hapa anazungumza juu ya akiba. Anasema mbinguni mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Napotoa sadaka madhabahuni, anatafuta moyo, sio kwamba anataka sadaka, anautaka moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyo ndio huwa unafanya ibada, moyo ndio huwa unafanya agano. Moyo ndio unaweza kumkataa Mungu au kumtaka Mungu. Moyo ndio unaweza kushindana na Mungu au kunyenyekea mbele za Mungu. Okay, Paulo mtume, waraka wa Paulo kwa Wakorinto ya pili mstari ule wa 6, sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 11, mtume Paulo anawaambia haya maneno. Mstari wa 6, Korinto ya pili 9 mstari wa 6, anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni. Sadaka hutoka moyoni. Kujenga madhabahu imara ni moyo ndio unaoamua, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Alafu anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini haki yake yakaa milele. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Kumbe tunapanda kitu kilichotoka kwake, tunarudisha kilichotoka kwa Mungu, tunakipeleka kwa Mungu. Yeye ndiye anayetupa mbegu, lakini kisha tupa mbegu tunakataa kupanda. Yaani anatupa mbegu tupande kwake, alafu tunagoma kupanda kwake. Alafu tena hapo hapo tunataka mavuno makubwa kutoka kwake. Hey. Ajabu. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda. Lakini akikupa mbegu, panda, usile mbegu. Panda uone, usile mbegu. Na mbegu huwa kidogo, mtu akipanda kwa uaminifu huwa mbegu inazaa mazao mengi. Kwa sababu huwezi kupanda gunia 20 kwa eka 10. Utapanda gunia moja kwa eka 10, lakini utapata magunia 20 kwa eka moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa eka 10 maana yake unapata gunia 100, 200. Haleluya. Anasema hivi, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11 anasema mkitajirishwa, yani ukipanda mbegu ndio kuna utajiri, katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Huu ulikuwa ni waraka wa Paulo kwa Wakorinto. Anasema kumbe kanuni ya maisha ya mwanadamu yamefungwa katika mfumo wa kupanda na kuvuna, kupanda na kuvuna. Kadri mtu anavyopanda ndivyo anavyozidishiwa, anazidishiwa, anazidishiwa vitu vyote, anazidishiwa vitu vyote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Malaki alipokuwa anazungumza habari ya zaka, nirudi kule kwenye Agano la Kale uone kuna kitu hapa ambacho mimi watu huwa wanaangalia tu hapa, wanatisha tisha watu. Mimi sipendi kukutisha, nataka nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 mistari miwili, Ya 10 na 11. 10 na 11 anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba. Ukisema gara, maana yake kwenye store, kwenye godown. Anataka kiwepo chakula, maana yake akiba, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Hapa sasa kuna unaweka kwenye gara, lakini pia hapa anasema kuna chakula. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu, yani mtakapokuwa mmeleta, anasema nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Yaani unaanza kuombea nyanya zako zisipukutishe maua, lakini haitangulii kuomba ulinzi, inatangulia kujenga madhabahu, kutoa sadaka. Alafu sema mimi sasa ndio nitamkemea yule mharibu anayepukutisha maua, anayeharibu, anayetuma wadudu kutafuna mazao yako, anayeleta kideri kwenye kuku wako. Anasema unatoa sadaka kama mbegu unaipanda, alafu ile mbegu inakuwa ulinzi kwa wale kuku. Anasema nitamkemea yule mharibu. Sio unaomba Mungu ulinde, ulinde tu Bwana, linda. Sasa unashangaa wakija wakipigwa, sema Mungu uko wapi? Ulilala? Yaani unataka Mungu akeshe wewe ulale? Sikiliza nikwambie, vitu vya watu wa Mungu walio waaminifu huwa haviibiwi vikapotea. Hata vikiibiwa vitajulikana nani aliiba na ilikuwa nini. Yaani lazima mipango itajulikana. Mipango yote ya uharibifu kabla ya uharibifu haujafanyika vinawekwa wazi kwamba kuna kitu kitaka kufanyika hapo. Lakini watu wasio waaminifu kwenye madhabahu huwa wanashtukia mapigo yakipigwa ndio wanashtuka. Alafu anasema Mungu ulilala, Mungu uko wapi? Tunza sana kanuni hii. Lakini nimalize kwa kusema, kabla ya kuimarisha madhabahu unayotaka kupanda mbegu zako, hakikisha unavunja madhabahu zile za kwanza ambazo Ibilisi anaweza kuzitumia kukushambulia. Nakumbuka habari ya Gideon. Kati anakutana na Mungu, baba yake Yoash alikuwa na madhabahu ya Baali. Pamoja na kwamba alikuwa ametoa sadaka yule mwanambuzi na kuleta mchuzi kwa malaika, hiyo haikumridhisha. Malaika alipokea, lakini haikumridhisha. Mungu alimtokea akamwambia, vunja madhabahu ya baba yako ili ujenge madhabahu yangu. Hakikisha unapotaka kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai, ili madhabahu iwe imara, hakikisha hakuna madhabahu nyingine ambayo inaweza kuwa imeshikilia maisha yako. Vunja ile madhabahu za kwanza, kwa sababu umetoka kwenye familia ambazo huko kwenye hizo familia kuna madhabahu za miungu. Lakini unajua ukishavuna lazima ukumbuke kwamba kuna mavuno kwa ajili ya chakula, kuna mavuno kwa ajili ya akiba. Akiba usiweke macho yako kula. Nilikuwa naongea na kijana wangu mmoja jana, nikamwambia sikia, unaanza kupata mshahara, hata kama unapata mshahara 500,000, hakikisha unapopata hiyo 500,000, toa 100,000, weka akiba. Fungua akaunti ya akiba, usiguse hiyo. 100,000 tu weka. Tumia 400,000. Maisha yatakwenda, kwa sababu mwanzo haukuanza kuishi na 400,000, ulikuwa huna hata 100,000. Kama uliweza kuishi bila kuwa hata na 100,000, kwani ushindwe kuishi ukiwa na 400,000? Kwani utashindwa kuishi kwa 400,000 wakati wewe ulianza kuishi bila 100,000, bila hata 20,000? Lazima ujue unapopewa mavuno kuna chakula, kuna akiba, kuna mbegu. Hii mbegu inakwenda kupandwa madhabahuni, inapandwa kwa Mungu aliyeleta mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndo kuna tatizo. Kuna mwingine anaweza kutoa zaka, hatoi zaka kamili. Na wengine unajua akipata zaka anaigawa mara tatu. Kwa nabii 50,000, kwa mtume 50,000. Alafu Kwa kuhani 50,000, 150,000. Hiyo sio zaka kamili, kwa sababu uliyoipeleka kwa kuhani sio zaka kamili, uliyoipeleka kwa nabii sio zaka kamili, uliyoipeleka kwa mtume na yenyewe sio zaka kamili. Umeigawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio zaka kamili. Au nakutolea Mungu zaka, asema iko wapi? Kuna kupanda na kuvuna. Baada ya kuvuna kuna chakula, kuna akiba, kuna mbegu. Kuwa mwaminifu. Funga vitabu vyako. Haleluya. Sante kwa sababu umetuchagua ukafanya agano na sisi kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ukatujengea madhabahu iliyo imara, kwa sababu ulitupa ufalme wako uwe ndani yetu. Na leo hii tukiwa mbele ya madhabahu hii, Mungu mwaminifu, tunakwenda kuvunja kila madhabahu iliyoshikilia maisha yetu, kila madhabahu isiyojengwa na wewe na isiyojengwa na ufalme wako. Hebu nyosha mikono yako juu namna hiyo. Nyosha mikono yako juu. Asikia, tuombe pamoja maombi haya. Kuna watu ambao mioyo yao sasa inasema na kwenda kuimarisha agano langu na Mungu. Na watu wanasema hakika kumbe nimefanya uzembe. Kuna watu mioyo yao inasema kumbe nimejitesa. Huwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu. Nataka tuombe pamoja maombi ya kuvunja madhabahu zote za miungu. Kuna watu vitovu vyao vilipelekwa kwenye madhabahu za miungu. Kwa urithi wao ukaunganishwa, mbaraka wao ukaunganishwa na madhabahu za miungu. Wengine miungu yao madhabahu zao ziko kwenye migomba, wengine kwenye makaburi, wengine kwenye vizingiti vya milango. Nataka tufanye maombi haya mafupi kabisa. Nyosha mikono yako juu. Sema, e adui, Mungu wangu, Mungu aliye hai, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo amesema na mimi mchana wa leo kwamba iko madhabahu moja tu inayotakiwa kuishi, madhabahu inayotaja jina la Yesu, madhabahu iliyojengwa na kuimarishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nami ninakwenda kuijenga madhabahu ya moyo wangu katika hiyo madhabahu, nami nitakwenda kupanda mbegu yangu katika madhabahu hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, enyi miungu ya ukoo wa baba yangu, nanyi miungu ya ukoo wa mama yangu, mliopokea sadaka za wahenga wa ukoo wangu, kuanzia leo, hata kama jina langu limeandikwa juu yenu, hata kama iko sadaka inayolitaja jina langu kwenye madhabahu yenu, nalifuta hilo jina langu kwenye hiyo madhabahu. Hata kama kwa udanganyifu nikiwa sijamjua Yesu nilikanyaga kwenye madhabahu yenu, nyayo zangu na alama ya miguu yangu iko kwenye madhabahu yenu, kuanzia leo nazifuta nyayo zangu kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Nyayo zangu zitakanyaga kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya kweli iliyojengwa katika msingi wa neno la Mungu na damu ya Yesu Kristo, ikiwa shahidi mwaminifu, inanena mema juu ya maisha yangu mimi na uzao wangu. Sikieni yenye madhabahu, madhabahu ya Baali, madhabahu ya mizimu, na nyinyi miungu mnaopokea sadaka za watu wa ukoo wangu, ukoo wa baba yangu, Na ukoo wa mama yangu, kuanzia leo ninalitoa jina langu kwenu na sadaka zote zinazowakilisha maisha yangu kwenye madhabahu zenu. Ninavunja agano la hizo sadaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi na uzao wangu hatutaabudu Mungu mwingine, tutamwabudu Yehova Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Kuanzia leo ninajiunganisha na madhabahu ya kweli iliyo imara, iliyojengwa kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu. Mahali hapo nitapanda mbegu zangu, mahali hapo nitavuna, nitapata chakula, nitapata akiba na nitapata mbegu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, umeniita kubariki. Ninaubariki mkutano huu, ninambariki mtu huyu, nazibariki hatua za miguu yake ambazo atakuwa nazipiga sasa kuiendea madhabahu yako na kupanda mbegu. Ninaibariki mikono yake ambayo itapanda, itafanya kazi. Neema yako iwe juu yake. Miungu aliyokuwa anafuatilia kazi zake, kuanzia leo ninaweka ukuta wa moto kati yenu na yeye na kazi zake. Roho za uharibifu hamtaharibu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakomesha uharibifu kwenye mikono yake. Mungu, utukufu wako uwe pamoja naye. Bariki mtu huyu atokapo, bariki aingiapo, bariki kila anachotia mikono yake kufanya. Mkono wako Mungu ukatangaze mafanikio, kila atakachogusa kikaponywe, kwa sababu utamtangulia, na neno lako litakuwa imara kwenye maisha yake, utakwenda kulitimiza na kumfanikisha katika jina la Yesu. Kila hatua atakayochukua kuanzia leo ukaibariki. Bariki atokapo, bariki aingiapo, kwa jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Pokea mbaraka wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akufanikishe, Bwana akuinue, Bwana akupe kukopesha, wala usikope kwa sala yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.